بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1448, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea kusoma maelezo ya Imam al-Ajurri rahimahullah katika masala ya kuizingatia Quran, na tulifikia nukulat alizonukuu al-Imam al-Ajurri rahimahullah kutoka kwa salaf katika kuhimiza jambo la kuizingatia Quran. Qala rahimahullah: وحدثنا أبو بكر أيضا قال: حدثنا الحسن بن محمد بن الصباح الزعفراني قال: حدثنا عبد الوهاب بن عطاء قال: سمعت أبا عبيدة الناجي يقول إنه سمع الحسن يقول: إلزموا كتاب الله عز وجل وتتبعوا ما فيه من الأمثال وكونوا فيه من أهل البصر. قوله رحمه الله: إلزموا كتاب الله عز وجل، أي إلزموه تدبرا وتأملا ومجاهدة للنفس على فهمه والعمل به. Lazimianeni na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana lazimianeni nacho kwa kukizingatia na kukitaamali na kuijahid nafsi, kupigana na nafsi zenu katika kuifahamu Quran na kuifanyia kazi, kuifanyia amali. Qawluhu watataba'u ma fihi min al-amthal, qala ash-shaykh: وذلك لأن الله سبحانه وتعالى ضرب فيه من أنواع الأمثال الكثير. Na hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ampiga mifano mingi sana. Kuna mifano mingi ametupigia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'dhamuha fi bayani tauhid, katika mifano mikubwa aliyopiga Allah jalla fi ulah ni katika kubainisha tauhid. وفي Quran أمثال كثيرة جدا، خاصة في بيان التوحيد الذي هو أعظم مقصد وأجل مطلب. Na katika Quran kuna mifano mingi sana, haswa katika kuibainisha tauhid, kwa sababu ndio makusudio makubwa ya kuteremshwa Quran, na miongoni mwa matlab bora kabisa mitukufu kabisa ni hii tauhid. Kama daa azza wa jalla ibadahu fi kitabihi ila husni at-ta'ammuli fi hadhihi al-amthal, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaita waja wake katika kutaamali vizuri mifano hii anayoipiga katika kitabu chake, wa husn al-istima', na kusikiliza makini sana. Mithlu qawlihi: ya ayuha an-nasu duriba mathalun fastami'u lahu. Subhanallah, Tizama uslubu. Ya ayuha nnas duriba mathalun, enyi watu umepigwa mfano na Mola wenu, fastami'u la, usikilizeni makini. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuumba nzi hata wakikusanyika wote pamoja, hawawezi kuumba mdudu nzi, mdudu mdogo sana nzi, hawawezi kumuumba. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, na nzi ikiwa atawajepa akawaibia chochote hawawezi kukiokoa kile walichoibiwa wakakiregesha. Dha'ufa at-talib wal-matlub, na huu mfano wa ajabu sana katika maana yake. Dha'ufa at-talib wal-matlub, yule anayeomba ni dhaifu naye anayeombwa pia ni dhaifu. Au yule aliyeibiwa kile alichoibiwa na nzi ni dhaifu, na nzi mwenyewe pia ni dhaifu. Hasa ukiwa udhaifu wako wapimwa na nzi, wewe una faida gani ya kuombwa? Yani ikiwa nzi aweza kukupokonya na ushindwe kukiregesha, akiruka mita kadhaa tu juu, alafu hata ukampiga hivi, kile alichochukua utakiregesha vipi? Ameiba kiasi gani na amekuibia nini? Utakitoa vipi kwenye mdomo wake? Subhanallah. Karibuni, misipendi sana kutoa utafiti kama ukutaji, maanake ni ijtihadi ya kibinadamu, lakini wakati mwingine nastanis. Karibuni wamevumbua kuwa nzi anapokula chochote hukisaga pale pale, akaanza kukimiza pale pale kabla ya kuruka. Kwa hiyo hata ukamshika kile alichokila pale tayari ashakimiza, kwa hiyo hupati chochote. Haya ameyazungumza Allah wakati huo kabla ya huu utafiti, kabla utafiti kufanya. Subhanallah. Sasa wewe tizama sasa hivi mfano wale wanaoomba wasiokuwa Allah, Allah akapiga mfano kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyut la baytu al-ankabut law kanu ya'lamun. Mfano wa wale wanaowaomba wasiokuwa Allah wakatafuta ulinzi kwa asiyekuwa Allah, mfano wake ni kama buibui, mumuita spider, na yeye kajenga nyumba. Ushaona nyumba buibui? Halafu la ajabu, wale wenye kwenda makaburini kuomba wamejawa na mabuibui pale makaburini. Pale kuna buibui kajenga jumba lake, spider yule, na huku na huku. Akumbushwa huu mfano, wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut, nyumba twevu kabisa ambayo haina nguvu, haimzuii yeye na mvua, haimzuii yeye na upepo, haimzuii yeye na maadui, haimzuii na chochote, bali kitagaa cha mti tukikianguka chavunja nyumba yote. Kijitagaa tukikianguka tu kwisha. Sasa ndio mfano wa huyo anayetaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekwenda mahali ambapo hakuna chochote atakachokipata. Sasa wewe kutafuta nini? Na mifano kama hii imepigwa mingi katika Quran. Mfano mwingine wa ajabu aliopiga Allah subhanahu wa ta'ala wa yule anayemuomba asiyekuwa Allah, kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'a'u alkafirina illa fi dhalal. Mfano wake ni kama mtu aliyenyosha mikono yake, viganja vyake hivi kwenye maji. Wewe uende mtoni unyoshe viganja vyako kwenye mto, kisha waambia maji, maji ndoo, maji ndoo, yatakuja? Si mpaka uyateke yale maji. Sasa hawa mfano wao ni kama mtu kaenda mtoni kanyosha vikono vyake hivi, angoja maji yaje ili anwe, na haiwezekani. Ndio wewe unayekwenda kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kaa hapo mpaka ufe, hakujibu chochote wewe, hawezi kusaidia na chochote. Na mifano kama nilivyotaja kama hii ni mingi sana katika Quran, lakini Wangapi tuzingatia tukaelewa? ومثل قولي ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة، كلمة التوحيد لا إله إلا الله، كشجرة طيبة، mfano wake ni kama mti mzuri kabisa, asluha thabitun, mzizi wake uko imara kabisa, umekita kisawasawa katika ardhi, wa far'uha fi samaa, na mitagaa yake iko juu kabisa kule, yapata hewa nzuri, yapata jua vizuri, yanawiri ile mimea. Na kwa kuwa mti huu una afya, tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, matunda yake hupatikana kila wakati. Mti umepata afya na uko katika hali nzuri, matunda yake yapatikana. Ndivyo ilivyo tauhid kwa yule anayeshikamana nayo, faida zake ni nyingi, azipata kila wakati. Wayadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, Allah hupiga mifano hii kwa watu ili wapate kuzingatia na kukumbuka. Wanadhairu dhalika fi al-Qur'ani min al-amthali kathiratun jiddan, na mfano wake hizi aya nyinginezo katika mifano iliyopigwa katika Quran ni mingi mno. Waqala azza wa jal wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas, hiyo ni mifano tuwapigia watu, wama yaqiluha illa al-alimun, lakini hawafahamu mifano hii isipokuwa wenye elimu. Wanzur ila tamthili al-imani wa halihi fi qalbi al-mu'min bin-nakhla, natizama Allah alipopiga mfano wa iman na hali ya iman katika moyo wa mu'min, mfano wake ni kama mtende. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Hakuna kitu katika mti wa mtende ambacho hakifai. Kila kilichoko katika mtende kina kazi yake. Taja chochote katika mtende kina kazi. Na huu ni mfano Allah ameupiga wa tauhid, kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Na ndio mfano aliyopigiwa mu'min, kuwa mfano wake ni kama mtende, hukosi kheri kwa mu'min. Qala fa idha aradta an ta'rifa al-iman wa rusukha aslihi fi qalbi al-mu'min, ukitaka kuijua iman na namna inavyokita mizizi katika moyo wa mu'min, wa mtidadi far'ihi, na namna ile vitagaa vyake vinavyofunguka na kuenea, wa tanawu'i thamaratihi, na matunda yake kupatikana mbalimbali, wa tafarru'i furu'ihi, na kutoa miche na furuu' mitagaa kila mahali. Fanzur ila an-nakhlati allati ja'alaha Allah subhanahu wa ta'ala mathalan lilmu'min, utizame mtende, utizame makini mtende, uzingatie, ambao ni mfano Allah ameupiga wa mu'min, namna matagaa yake yanavyotoka na majani yake. Na huu mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ameupiga huu mtende na mu'min. Fa'an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala بينما نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم جلوس إذ أتي بجمار نخلة. جمار نخلة ni moyo wa mtende. Jumari nakhla mfano wake ni wapi nini? Huwa mweupe hivi, waliwa. Nendeni nyinyi katika siku hizi hakuna kitu cha fichika. Angalia kwenye Google, andika jumar an-nakhla, utaiona nyeupe hivi. Huwa yatolewa katika mtende kama vile moyo wa mtende. Kwenye mnazi pia kuna mfano wake, huwa hivi nyeupe. Waitwaje moyo wa mnazi? Waita kirere kwa kwenu, ama ndo jina lake kirere? Hiyo kwa mnazi. Sasa hivyo ilivyo kwa mnazi, kwa mtende pia iko. Akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huliwa. Kuna namna ufanye wakala. Na wewe uliza wenye kujua minazi waelewa nazungumzia nini. Kwa utaliona mfano wake, sijui ni wape nini, lakini kitu chalika hivi. Mtume sallam akaletewa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna min ash-shajari lama barakatuhu kabarakati al-muslim, kuna katika miti baraka yake ni kama ya mu'min. Mu'min Allah amemjalia baraka, Ibn Umar asema fadhanantu annahu yani an-nakhla, mimi nikahisi kuwa Mtume sallam akusudia mtende. Fa aradtu an aqula, sikiliza hapa adabu, nikataka kusema nijibu mimi. Fa aradtu an aqula hiya an-nakhlatu ya Rasulullah, nikataka kumwambia Rasulullah, unachokusudia katika mti ni mtende. Sasa Mtume sallam wauliza masahaba, nani aujua mti huo? Thumma iltafattu, kisha nikatizama pale, na mimi nilikuwa ni mtoto mdogo. Fa idha ana ashiru asharatin ana ahdathuhum fasakattu, nikaangalia nikaona mimi ni mtu wa 10 na mimi ndio mdogo kabisa, nikanyamaza. Sababu mimi ndio mdogo, siwezi zungumza mbele ya nani? Abu Bakar na baba yake Umar yuko pale, kuna watu wazima, nikanyamaza. Na hivi ndivyo anavyotakikana awe kijana mbele ya watu wazima. Hata kama jambo walijua, basi wacha kile kinachoitwa kiherere. Kuna watu wana kile kiherehere, watu wazima waweza kuwazungumza, baba, tulia baba, tulia. Na hapa hakukujibiwa, na yeye akanyamaza hivyo hivyo. Tulia, ukiwa mtoto mdogo mbele ya watu wazima, tulia, fanya adabu, nyamaza. Waweza kuwa wale watu wazima wamekuona wewe mtoto una akili, wakakuheshimu, wakakuacha katika mkao wao ukae na wao, kuacha ukae pale, ukakaa, basi nyamaza, jistiri, sije ukazungumza neno kumbe huyu hata hayumo, aondoka hapa, ondoka hapa. Hufai kukaa mbele ya watu wazima, kwa sababu umeonekana wazungumza maneno ovyo, hueleweki. Umeingilia jambo, kumbe lile jambo hulielewi namna lilivyo. Kwa ili ujistiri wewe na uonyeshe heshima kwa watu wazima, nyamaza mpaka uulizwe, kwani wewe wasemaje? Ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuwa kijana mdogo, na yeye ndo alikuwa katika wale anaokaa na wao Umar ibn al-Khattab wakati akiwa Amirul Mu'minin, kamweka Ibn Abbas. Wazee watu wazima wa Kiquraish wakaja kumwambia, ya Rasulullah, tad'u hadha al-ghulam an yajlisa ma'ana walana min al-abna'i mithlahu, sisi tuna watoto pia kama yeye. Sasa kila mtu akileta watoto wake hapa sitakuwa fujo hapa, wamleta huyu bwana aje kukaa na sisi. Umar Khattab kuna jambo alikuwa atakawaelewe, kwa nini namweka kijana hapa. Siku ya pili akauliza swali, mwasemaje kuhusu idha jaa nasrullahi wal fath? Kila mmoja akawa yueleza rai yake, mimi naelewa hivi, mimi naelewa hivi. Kijana Ibn Abbas amekaa kimya kimya, hakujibu. Walipozungumza wote wakamaliza, mshamaliza hayo. Madha taqulu ya Ibn Abbas, na wewe Ibn Abbas wasemaje? Ibn Abbas asema innahu ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hili ni tangazo la kukaribia kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nusra itakapokuja ujue ajali yako ishakaribia, utaondoka. Basi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, basi umaliza maisha yako kwa kumsabih Allah na kumwomba maghfira, ili uende kwa Mola wako katika hali kama hiyo ukiwa msafi kabisa. Umar Khattab akawaangalia wazee akamwambia, wallahi la afham min as-surati illa ma qala Ibn Abbas, illa ma qala Ibn Abbas, mimi sifahamu katika hii sura au kama qala, isipokuwa kile alichokizungumza Ibn Abbas, huyu kijana mdogo. Mmeelewa kwa nini namweka hapa? Kwa wakati mwingine watu wazima wakakuweka wewe pamoja na wao, kwa sababu wamekuheshimu, wakuona ni kijana wajua kupima maneno, usijaribie na kharat, wapenda kusema. Kwa hapa tupata faida kubwa sana. Ibn Umar alikuwa na adabu sana, pamoja na kuwa jawabu lake lilikuwa sawa. Hiya an-nakhlatu ya Rasulullah, alikuwa anataka kujibu sema hiya an-nakhla ya Rasulullah. Thumma iltafattu fa idha ana ashiru asharatin ana ahdathuhum fasakattu, ni kwa mimi ndio mdogo kabisa nikanyamaza. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Ibn Umar haya maneno ajizungumzia nafsi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hiya an-nakhla, ikawa jawabu lake ni lile lile ambalo amefikiria nani? Ibn Umar. Wa fi riwayatin akhbiruni bi shajaratin tushbihu au karrajuli almuslimi, hebu nipeni habari ya mti ambao umefanana na Muislamu na mu'min. La yatahatu waraquha, Majani yake hayapukutiki. Shaona mtende tu bwaga bwaga majani kama mkilifi. Unajua mkilifi huitwa mwarobaini. Wengine hawaujui hapo, msikia tu. Lakini akiona ndio huu, mkwaju huu hapo uliko mbele hapo mbele ya msikiti, huu mkwaju. Muona vile bwaga majani mpaka waingia msikitini huko wachafua. Huu mkwaju. Kwa haubwagi majani, haupukutiki majani yake. Wala akaanza kueleza sifa zake, wala haufanyi kadha, wala haufanyi. Tuti ukulaha kulla hin, kila wakati watoa nini? Matunda, kila ikifika msimu wake watoa matunda yake mazuri. Qala Ibn Umar fawaqa'a fi nafsi annaha an-nakhla, ndani ya nafsi yangu jawabu ikawa imekuja, huu ni mtende tu, hakuna mti mwingine. Waraaitu Aba Bakrin wa Umara la yatakallamani, lakini nikitizama namkuta Abu Bakar na Umar wamenyamaza, wamenyamaza kimya. Na hapa sio kuwa eti hawajui, kuna uwezekano wajua, lakini wataka jawabu litoke kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wafaidike zaidi. Kwa wakanyamaza. Yawezekana ukasema mtende bwana, mtende bwana, mtende nini? Ungenyamaza labda tungepata hivi. Sasa yeye akadhania kuwa wamenyamaza kwa sababu kuna sababu fulani. Kwa hapa na mimi pia fanya nini? Ninyamaze. Acha nyamaze. Akanyamaza naye. Qala fakarihtu an atakallama, nikachukia nizungumze. Waonaje leo kuna wanafunzi tu wazungumza mambo yanapotokea ya fitan na nini, wakati walimu wao wamenyamaa kimya. Hili lipo pia. Ukawakuta vijana wadogo kabisa wazungumza mambo ambayo walimu wenyewe au waweza kuwa wana wa vyuoni pia wamenyamaza kuhusu mambo hayo, lakini wao husema tu, wakaharibu badala ya kutengeneza. Qala fakarihtu an atakallam falamma lam yaqulu shay'an, waliponyamaza hawakujibu kitu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hiya an-nakhla, ni mtende. Qala ash-shaykh fahatha rahimahullah huna ala ta'ammuli amthal al-Quran, akaimiza hapa rahimahullah kutaamali mifano ya Quran, lima fi ta'ammuliha min fa'idatin 'azima wa thamaratin kabira, sababu katika kutaamali hii mifano kuna faida kubwa, kuna matunda makubwa ndani yake. Lianna min sha'ni al-mathal an yaj'ala al-umura al-ma'nawiyyata bimathabati al-umuri al-hissiyyati al-mushahada, sababu hii mifano ulileta lile jambo ambalo limezungumzwa la kimaana likaletwa kana kwamba waliona, kama waliona mbele ya macho yako. Na mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akipiga mifano hayo, mathalul mu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim kamathali aljasad. Unaona jambo la huruma na kuoneana huruma likapigwa mfano ambao ni hai, mfano wake ni kama kiwiliwili cha mwanadamu. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja tukikiuma katika mwili wa mwanadamu, tadaa lahu sairul jasad bilhumma wassahar, mwili mzima uliobakia utapata homa imempata, bimaana ile harara katika mwili imepanda, usiku halali. Kwa nini? Na umwa na jino. Kwa nini usiseme basi si jino la uma, wacha liume, mimi nalala, talala? Au naumwa na sikio. Maona hiki kitu hai kimepigwa mfano ili uelewe, na ukielewa hapo ushaelewa maana yake nini alikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kile kitu cha kimaana chaletwa katika sura ya kitu unachokiona ili uelewe zaidi. Ndio maana, ndio makusudio ya mifano inayopigwa katika Quran na Sunna. Fayajaluhu kalwaqi' alladhi tarahu, ikawa ni kama jambo la waqi' unaloliona kwa macho. وقد جمع العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى أمثال القرآن في كتابه إعلام الموقعين وشرحها شرحا نافعا نفيسا. العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى amekusanya mifano ya Quran katika kitabu chake I'lam al-Muwaqqi'in, akasherehesha kwa sharh yenye manufaa, ni faida sana. Qawluhu wa kunu fihi min ahli al-basar, قوله وكونوا أي في القرآن وفي تلاوتكم له من أهل البصر، أي الذين يستبصرون، وهم من لهم بصيرة وفهم وعقل لكلام الله سبحانه وتعالى. Kumue mkiamiliana Quran wakati mnapoisoma katika wale ambao ni wenye kufahamu na kuelewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.